Pia tumeshuhudia Young Africans wakizitupilia mbali ofa hizo na kusema Diarra is not for sale.
Unajua hapo sasa ndo hapo unaweza kuelewa huyu injinia ni kiongozi bora kiasi gani kwa uwezo aliofanya Diarra. Diarra kwa jinsi anavyoonyesha kiwango bora, ambao anaweka benchi wachezaji ambao wanacheza Ulaya. Ni mchezaji ambao sio kucheza hapa, lakini kwa kuwa kuna injinia, kwa kuwa kuna huyu kiongozi bora, Djigui Diarra anabaki ndani ya Yanga. Na mimi niwe mkweli kabisa. Na mimi niwe mkweli kabisa, huyu Djigui Diarra angekuwa sio injinia asingeendelea kubaki ndani ya Yanga.
Ha?
Kuna huyu injinia na kuna huyu Djigui Diarra na Pacome. Hawa ingekuwa sio injinia, huyu Pacome na huyu Djigui Diarra wangekuwa ndani ya Simba tungewauza. Wangeshaondoka kabisa kabisa.
Ah, ndugu yangu.
Lakini kwa sababu ni moja tu, Yanga kuna injinia wanabakia. Ili uwe timu kubwa uweze kubakisha wale key player. Tukiri wazi, tukubali kwamba hii ndio maana halisi ya kujiita timu kubwa. Unaweza kuwabakisha wale wachezaji wako bora kwa gharama yoyote ile. Unasema kwamba sisi hatuuzi.
Sikiliza.
Nawaelewa vizuri viongozi wa Yanga. Hii ndio maana halisi ya kuwa timu kubwa. Una uwezo wa kumbakisha mchezaji mkubwa. Brother, tuwe wa kweli, tuwe wa kweli. Engineer ni mfano wa kuiga ndani ya Yanga Africa.
Engineer
Ni mfano wa kuiga ndani ya Yanga Africa.
anaonyesha ubora wake kiasi gani haswa pindi pale anapokuwa anahitaji mchezaji na kuja kuisaidia Young Africans. Miongoni mwa maono aliyokuwa nayo ni kuhakikisha ya kwamba Young Africans inabeba taji la ligi ya mabingwa barani Afrika. Unaiona ndoto hiyo na vision hiyo anayo kwa yale anayofanya. Mchezaji mwenye quality anaendelea kusalia ndani ya Young Africans.
Unajua ukianza kuhesabu unaanza moja mpaka unaenda 10. Umeelewa? Kwa mambo anayofanya engineer. Akisema atajenga hata uwanja. Akisema ataipeleka Yanga kokote atapoipeleka, yuko sahihi kwa sababu tayari anafanya kwa vitendo. Unajua huyu ndo kiongozi ambaye tunamtaka sisi. Huyu ndo kiongozi ambaye mwenye vision. Na mimi sioni aibu kumwambia engineer ni kiongozi bora. Unajua engineer anaweza kumsajili mchezaji yoyote akaja ndani ya Yanga. Kwani si tumeona kwa mfano engineer anaweza kwenda kumsajili mchezaji yeyote. Na wana Yanga wanasema Elie Mpanzu tayari washamsajili Yanga. Mimi niwaambie tu, kama Yanga kweli wanamtaka Elie Mpanzu, wanampata.
Eh?
Labda engineer simuhitaji Elie Mpanzu.
Kama Young Africans
Kama Yanga wanamtaka kweli Elie Mpanzu, hawawezi kumkosa. Kwani tumeona kwa Vipers huyu mchezaji wao Allan Okello. Allan Okello tulimtaka sisi. Sisi tumeshia kuongea mdomoni, lakini engineer kaenda kufanyaje?
anaenda kufanya kwa vitendo.
Kaenda kufanya kwa vitendo. Na mimi ndio nawaambia huyu engineer akimtaka Elie Mpanzu kweli anampata mkosi.
Huyu
Wallahi nakwambia. Elie Mpanzu labda wasimtake Elie Mpanzu, lakini wakimtaka wanampata. Engineer uwezo wa kumchomoa Elie Mpanzu wanaye na uwezo huo upo. Brother, tuwe wa kweli. Nikisema engineer ni kiongozi bora, huwa na maana kubwa, huwa na maana pana. Engineer ni kiongozi wa mfano, na ndio maana mimi kama nilivyozungumza awali, engineer aje Simba japo kwa wiki tatu, ili na wana Simba na sisi tufaidike na huyu engineer, tufaidike naye, atunufaishi na sisi. Haiwezekani engineer awafaidishe Yanga peke yake. Sisi tunasikia wivu na sisi tuna wivu.
Engineer asinogeshe Yanga.
Asinogeshe Yanga peke yake na Simba hata kidogo, hata kwa wiki tatu tu.
Na Simba tu aje. Tunamhitaji.
Umeelewa? Na ndio maana mimi binafsi, hebu mwambie engineer, natamani engineer nipige naye picha.
Ha?
Natamani engineer anayoyafanya Yanga, mimi binafsi ananikosha.
Salamu zinafika hizo. Pacho unasema?
Ananikosha anayoyafanya Yanga engineer.
Unatamani engineer ufanye naye nini?
Engineer nipige naye picha. Engineer popote ulipo.
Salamu hizo mfikishie Ali kama ujumbe utafika.
Ally Kamwe pacha wa Simba hapa. Na kuomba unikutanishe naye na engineer. Ally Kamwe ona mfikia engineer kwa wepesi. Natamani pacha wa picha ni pacha wa Simba. Nipige naye picha angalau engineer kidogo tu. Nimpe mkono kidogo tu engineer.
Wakongole.
Wakongolo ananikosha wallahi. Ally Kamwe na imani wewe ni msikivu na salamu zangu zitafika. Engineer chonde chonde baba. Engineer unaoyafanya hapo Yanga, mimi binafsi pacha wa Simba, kuhamia Simba siwezi nikamia Simba.
Kuhamia Yanga.
Kuhamia Yanga ewa.
Siwezi kuhamia Yanga,
lakini yale anayofanya ndani ya Yanga,
ila anayoyafanya injinia, niwe mkweli kabisa. Ally Kamwe nikutanishe na injinia. Injinia ni kiongozi bora. Nikiri wazi, nipige naye picha tu, nafsi yangu italizika.
Inshallah tuseme.
Na kuna jambo la kumshauri injinia. Na kuna jambo la kumshauri, nikikutana naye nitamshauri injinia. Najua nitamshauri nini. Hiyo hiyo nitaongea naye mimi na injinia. Lakini Ally Kamwe nikutanishe na nani? Na injinia. Naomba ujumbe wangu aupate Ally Kamwe. Na umfikishie. Umfikishie Ally.
Salamu zitafika.
Nitashukuru.
Inshallah. Shukrani.
Inshallah, inshallah.